Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Mtazamaji wa HabariKwanza, yes, habari ambayo imetufikia hivi punde siyo habari njema sana kwa Watanzania kiujumla. Natumai wengi wetu tunamfahamu Dr. Misanya Dismas Bingi ambaye yeye alipata kuwa mtangazaji wa kituo cha redio Radio One Stereo ya Tanzania, ambapo alikuwa maarufu sana katika kipindi chake cha Chemsha Bongo, lakini pia baadaye alipata kuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Sasa habari ambazo zimetufikia hivi punde, tunaarifiwa kwamba Dr. Dismas Bingi hatuko naye tena duniani. Ndiyo, yaani mpendwa wetu Dr. Misanya Dismas Bingi amefariki dunia kutokana na matatizo ya kiharusi baada ya kulazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili takribani muda kadhaa. Sasa msiba uko nyumbani kwake Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Sisi sote ni binadamu, sisi sote ni wapitaji hapa duniani, hakuna mwenye nako. Hivyo kwa pamoja kabisa tuwatakie pole ndugu jamaa na familia wote walioguswa na msiba huu, lakini tusizidi kuacha kumwombea marehemu kwa aliko, azidi kupumzika kwa amani, na sisi ambao tu wazima leo hii tuzidi kuishi kwenye maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maana leo ametangulia ndugu yetu Dismas Bingi, kesho ni mimi au ni wewe, nani ajuae? Hakuna ajuae. Kikubwa ni kuishi kwa imani. Rest in peace.